Good morning, good afternoon, good evening, whatever time you are watching this episode. Thank you so, so much. And for those who have not subscribed to Julia Mwende Show, kindly, I keep on requesting subscribe, like, share and comment. Leo tuko mahali ambapo panaitwa Canyon Scan. Mwangi alinipigia simu akaniambia, "Mwende, kuja, kuko na story hapa naweza penda kushare." Na ndiposa siku ya leo tuko hapa. Mwangi, tuambie jina yako. Angalie.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Mwangi na nimezaliwa sehemu inaitwa Baringo County, mahali penye panaitwa Maji Mazuri. Mimi sisi tunakuwa watoto 12 na mimi ni namba 5, kuna wengine saba wananifuata nyuma. Ndio.
Aha, ulijikuta aje? Umesoma hadi wapi?
Nimesoma hadi darasa la 8.
Ulisomea wapi?
Karirikania.
Wazazi wako wapi?
Babangu na mamangu waliachana 23. My mama ako Baringo, my dad ako Njoro.
Ulifika class 7 juu ya school fees ama ni wewe ulikataa?
Ni mimi nilikataa kwa sababu ile umri ilikuwa inanitisha sana. Juu nikiwa baby class nilikuwa na 10 years. So nikiwa class 4 nilikuwa na around 17. Ndio.
Class 4 ulikuwa na around 17?
Ndio.
Alafu venye uliacha ulienda wapi?
Venye mimi niliacha, kuna kosi nililipiwa iko Kericho Polytechnic. Nikaenda huko nikaenda nikasoma mwaka moja, wakanisingizia ati ni huko nilienda kutongoza warembo.
Sawa. Ala.
So ikabidi nikapewa suspension.
Ukafukuzwa na ni ukweli ulikuwa unawatongoza? Ah, tuambie ukweli.
Sasa unajua lazima kuna ile kujitetea.
Lazima ujitetee.
Utoke na tu certificate.
Na hawataki ujitetee roho safi.
Hataki jitetee.
Alafu
Sasa kuanzia hapo ndio maisha yangu iliyumba yumba, kwa sababu my mama aliniambia kama umelemewa na kujitafutia maisha yako hapa, wewe mimi nitakuacha tu hivyo. Ndio.
Ukaamua kwenda.
Mimi nikaamua kwenda. Na tangu hiyo siku mimi tu kuwaisikiza naye tena na mama.
Na mama, kwa nini?
So unajua hapo palitokea kama ugomvi. Mimi niko pale kumzunguka na kuna hao wadogo wangu. Sasa atalea nani? Kuna hao wadogo wangu saba.
Sasa na hii condition yako ulizaliwa nayo ama?
Hii condition yangu nasikia kwamba yeye ndiye akiwa na ujauzito wangu alienda akampiga mama yake, ambaye ni kumsukuma mamangu mzazi, akamsukuma mamake, na kenye walikosania ni pombe.
Nani sasa? Alimsukuma wapi?
Alimsukuma kutoka kwa nyumba kumsukuma nje.
Ohe.
Sasa hiyo tayari umeshampiga mamako.
Walisukumana, hawakuwa wanaelewana.
Hawakuelewa. Sasa kama mamako anakuja anakunywa chai vikombe tatu na anajua hii chai ulitumia sukari ukatumia majani.
Sasa ni mam anasukuma shosho.
Mama ndiye atasukuma mama yake.
Sasa ni shosho yako.
Ambaye ni shosho yangu.
Ehe, na nani anakunywa chai?
Ni shosho yangu ndiye alikuja kunywa chai kwa sababu niko msichana wake.
Yeah.
Ndio.
Sasa hiyo ndio ikaleta shida.
So wakati shosho aliamka pale, akamwambia na wewe ujauzito ni uko nao utazaa mawe. So mimi after kuzaliwa
Mwangi, hebu tueleweshe. Mamako akasukuma shosho nje kwa sababu shosho alienda kwa msichana wake kukunywa chai. Meaning hawakukuwa wanaelewana before ama?
Hata sijui ni nini ilitokea. Lakini naona kama kati yao kulikuwa na ugomvi. Ndio.
So wakati mama alisukuma shosho, shosho ndo akamwambia
Shosho akamtamkia na ujauzito ni uko nao utazaa mawe.
ujauzito yenye ako nayo atazaa mawe.
Ambaye sasa mimi nilikuwa nizaliwe.
Ni wewe sasa.
So after mimi kufikisha miezi 3 ndio baadaye mwili ilikuwa ni kichwa ikaanza kufura. Sasa hapo ndio ulemavu wa mguu ulikujia. Ndio kichwa ilikuwa kubwa.
Na mbona mama hakukupeleka?
Yes.
Ulijua kwa nini hakukupeleka hospitali kabla?
So unajua dawa ya hii shida yangu ilikuwa ni angeomba msamaha akiwa kama hajajifungua mimi. Ndio aende aombe msamaha. Haiko mambo na dawa.
Na shosho bado wako?
Shosho bado ako.
Na ushaenda kutembelea shosho?
Shosho ningeenda kumtembelea nasema asante Mungu kwa kunipea kiwete nionange.
Shosho?
Sasa ile kitu inanikera moyoni.
Ebu
Bado nakosa nguvu ya kwenda kumtembelea.
shosho ndo anasema hivyo?
Juu hata sio mimi wa kwanza kulemaa kwa sababu ya mdomo wake. Mimi ni watano. Na afadhali mimi. Juu mimi naweza kujifanyia kazi kama hili naongea na kuruma. Wale wengine hawatoki kwenye wako na hawaongei.
Na ushaenda kukutana na mama ukaongea, maybe umeenda kukutana.
Tumeshaenda tukakutana na mama. Mama akaniambia aje, unaona saa hizi hata tukienda tuombe msamaha, hautaijipeleka na mguu yako.
Sauti.
Na sikuwa nimeenda hivyo mkono kavu.
Nilikuwa nimempelekea shopping ya 1000. Aende aombe na shosho msamaha. Kama atagawiwa na shosho ni sawa. Kama atagawiwa ni sawa. Juu ya haja yake yale ilikuwa agawiwe, ilikuwa aende aombe msamaha.
Ati alisema nini? Sorry.
Ati hata kama utaenda kuomba msamaha wewe, sioni venye utatembea.
Sasa alikuwa anamaanisha nini?
So alikuwa anamaanisha hata kwenda hiyo kuomba msamaha ni kama yeye kumsumbua yeye.
Oh, sasa yeye unamsumbua.
Eh.
Na sasa na venye mama alisema hivyo, ulifeel aje?
Ha. Nilifeel bad hata siku hizi kuchukua simu hivi kumpigia, labda nataka kuongea na wenzangu, lakini sio yeye. Eh. Mi hata siwikiangi wakati wa kumisi. Najua ili mtu aongee ukweli wake. Ndio.
Na mi nasikiaga maybe hiyo yenye unasema inaitwa kirumi, laana kwa Wakikuyu, si ndio?
Eh, ndio. Ndio.
Hujakaa na uncle maybe.
Uncles pamoja na mamangu hakuna mwenye anaambiwa. Hao ni wale watu wa kutumia kitu na kifua.
Okay.
Ukitaka kitu nataka na kifua. Nikitaka share unigawie lazima nikuje na kifua. Unaona? Eh. Sasa nikuja na kifua kama for example hivi hii unataka inju.
Na
Umekuja na kifua tijue ni dadangu. How come sitakugawia?
Hauta.
Hata nikikugawia sitakugawia ile ya kupendeza. Eh. Eh.
Na dad?
Dad. Dad naye wakati waliachana na my mom, nasikia dad aliamua ati my mom alimfungia zile nguo zake za ndani, sasa hawezi pata mtu.
Sauti.
So unaona mom ati alimfungia zile nguo za ndani.
Ati alifanya nini? Mama alifungia dadi nguo zake zile za ndani.
Ili ati hata asipate mtu mwingine.
Sasa kama
So unaona kama dadi anapiga hesabu yeye mwenyewe anasumbuka, mimi first born wake nasumbuka. How comes atapata amani?
Hatapata.
Yeah.
Na wewe na dad na mmeshaikaa chini?
Mimi na dad tumekaa chini, lakini sasa yeye maongezi yake mimi ni malaya kama mamangu. Sasa unaweza kaje na mtu anakuita malaya?
Haiwezekani.
Eh.
Okay.
Eh.
Na sasa ukajipata aje hapa Kanyonyi?
Ndio mimi nikajipata nilikuwa nimekuja nimepita pale Kingdom Seekers nikizunguka na ndoo yangu kama nimebeba hivi kwa mdomo. Kapata mfanyikazi mmoja wa hao watchman akaenda akaongea na secretary wa huko Kingdom Seekers.
Sauti.
Akamwambia pale, nimeona kijana fulani ana akona situation ya kutembea hivi na magoti, kama tunaweza muita hapa tumsaidia. Ndio wakapata nafasi ya kuniita, hasa ndo aliniorganizia hii nyumba. Wakaniambia hii kwa hii nyumba tumekusimamia mwezi mmoja, huko kwingine wewe ndio utajisukuma.
Sauti.
Sasa mimi nikaambia Mungu nipe neema, niombe pesa ambayo itanisaidia kufanya biashara kama hii ili nipate riziki ya kila siku. Juu mimi siwezi penda kuomba, sio mimi napenda kuomba, ama sisi wengi wetu sio hao wanapenda kuomba, ni kujikuta, lakini inabidi unajikubali kwa hiyo hali.
Yes.
Ndio
Na sasa nani alikuanzishia hii biashara ya njugu ama nani alikupea hii idea?
hii nilipata jamaa fulani, nikamuuliza mimi nataka kuanza biashara kama hii yako, utagharimika pesa kiasi gani?
Ehe. Ehe. Mhm.
Akaniambia ni only 500.
Mhm.
Hiyo sasa inanunua makaa, inanunua njugu kasuku, na inanunua hizi pepa za kufunga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikasema nipeleke.
Mhm.
Tangu hiyo siku mimi nikaenda nikanunua ghorofa moja, mimi nikaanza maisha yangu.
Mhm. Na kazi iko aje?
Kazi sometimes inakuwa juu, unapata customer anakuambia na hii njugu yako, so lazima uweke sample kwa kifuniko.
Challenges. Mhm. Mhm.
Wanasema umechanganya na saliva, wanataka yenye iko ndani.
Oh, kuna yenye inachanganywa na saliva?
Na sasa si unajua ujua kubeba utashindwa control, juu unabeba na mdomo, kibahati mbaya imedondokea hapa.
Oh, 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 okay. Oh.
Sitasambaa.
Mm.
Ikisambaa sa mtu anasikia vibaya kuchukua hiyo, anataka yenye iko ndani.
Okay. Na yenye iko ndani already ishapakiwa.
So na hata hii yenye iko juu imeshapakiwa, ikiwa imefungwa na hii pepa mwende, ikiwa imefungwa na hii pepa, saliva itaingia wapi?
Mhm. Sasa ikiwa imefungwa na hii itaingia aje? Mhm.
Saliva inaguza karatasi peke yake, haiguzi njugu, lakini nasikia vibaya.
Ehe. Ehe. Na sizo ni kununua ama ni kuonja?
Na saa hizo ni kununua. Hapa huwezi sema utaonyesha, kwani ukionyesha kila mtu umeonyesha faida yako.
Mhm. Eh.
Kama hiyo kwa siku moja inatoa 1000.
Mhm.
Ha? Urudi uende ukionyesha kila mtu. Hiyo ya 10 10 juu upimi ya 5 5.
Oh, upime ya 5.
Unapima ya 10 10.
Mhm.
Eh.
Okay.
Urudi uende uonyeshe mtu.
Mhm.
Hiyo 10 bob ambayo ingekuwa yako ndio umemuonyesha.
Umeshamwonjesha.
Na hapo ndio ungesave ya nyumba. Na hapo ndio ungepata ya kula.
Eh.
Eh.
Mhm. Na sasa na switi?
Switi, hata switi bado iko na challenge.
Challenge gani?
Hiyo tu survival.
Oh, okay. Okay.
Ndio.
Na sasa mbona hujaamua kuleta familia? Umeamua kukaa kiman solo?
Familia, vita ni moja.
Ehe.
Mamangu mwenyewe alisema ati hakuna mtu mwenye anaweza kubali mlemavu kama mimi. Mimi saizi nimefikisha miaka 30. Nasisitiziwa na watu utazeeka kama huna mtu. Kwenda kuongea hivi na mrembo, warembo.
Mwangi, ngoja acha nikwambie kitu moja, wewe si mlemavu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Si unafanya kazi, unapata pesa yako, wewe si mlemavu. Na usiwahi jidiscourage ukisema ati wewe ni mlemavu, wewe si mlemavu.
Sasa wao si wanajibungi maswali zako na kusema na mlemavu kama wewe, utabeba aje mahitaji yangu? Na hii ili hali hii yako ni ngumu kupata.
Nani anakwambia mama warembo unatafuta?
Hawa warembo ni watafuta. Ama unapata mtu baada ya kuambia hivyo na mdomo anakuambia na action. Anakuweka, yani anakupatia muda mrefu. Bila kuambia nimeamua hivi ama sitaki hivi ama sitaki story yako. Hivyo. Unaweza kuta umewaste pesa mingi na labda ule mtu hakuwa anakutaka. So hizo mimi nikipatana na challenge kama hiyo, ndio nimepatana nayo mingi mpaka nimefikia saa sijui niende Tanzania nikatembea huko nione kama nitapata mrembo kutoka huko.
Ah, usiende Tanzania. Kenya tuko wengi.
Kenya mko wengi, lakini sasa nani utajua ni wa kweli nani wa kudanganya?
Sasa si unajaribu bahati yako.
Kama langa, acha nikushtue kidogo. Kuna mmoja nilipata akanikula 4500. Hiyo ni renti mzima na shopping ya mwaka mzima.
Alikukula aje brother?
Anasema nitumie alafu nitakuja tuongee.
Sauti.
Ndio.
Na tangu hiyo siku mmeshaionana naye?
Wapi?
Alienda akiendaga.
Wakati ilifika hiyo 4500 hata namba yake ya simu.
Akaenda akiendaga.
Akaenda akiendana.
Mkuje Mwangi ama niache kusema.
Unaweza sema kama kuna mwenye anaweza itika ni sawa.
Kama kuna hapo mwenyewe unaweza itika ni Mwangi. Mwangi ako sawa. Kuja nitapin namba zake hapo chini. Alafu na madada zako, mandugu zako wanasema aje?
Madada zangu na mandugu zangu hawana sauti kwa sababu hao wako chini ya mama. Unaona kama first born saizi ako Gilo. Yeye amelemewa, ametafuta vibarua, walidivorce na bwanake 2019, akanyang'anywa wale watoto wenye walizaa na wao.
Sauti.
Alafu sasa akatupwa kama ako nje. Sasa unaona akaenda akatafuta maisha. Sasa kwenda huko Gilo, maisha huko imekuwa ngumu. Baada kuna siku alipata namba yangu akanicall. Akaniambia na si unitafutie kazi. Nikamwambia nikipata nitaweza kucall. Ndio.
Na hapa penye uko unaishi peke yako?
Naishi peke yangu.
Na hapo unalipa pesa ngapi?
Hapa nalipa 3K.
Na challenges gani unapitia hapa kukaa peke yako? Lazima kuwe na challenges.
Challenge. Sasa kama saizi nikiweza haja.
Sauti.
Nikiweza haja. Nikose wa kunisukumia sasa nitabebana nao mpaka huko kwangu. Ndio, hiyo ndio challenge.
Hiyo ndio challenge.
Lakini kuna wenye wanaitikanga.
Majirani. Kuna majirani wema.
Kuna majirani wema. Unapata wananifulia nguo, wanaenda wananimwagia hoja, wanakuja wananipanguzia nyumba.
Okay.
Ndio.
Na kupika, kukula?
Kupika hata wao ndo wanapika, alafu wananigawia.
Okay. Okay.
Ndio.
Hebu angalia ile kamera, ujiambie kitu. Jiambie kitu.
Kitu azim.
Nini, ujiambie mimi Mwangi nashukuru Mungu umenifikisha hapa.
Ndio.
Juu sio kawaida kufika hapa na hiyo mambo yote yenye umepitia, si ni ukweli?
Ndio.
Angalia ile kamera ujiambie, kuna siku utakuja kukumbuka.
Mimi asante sana Mwenyezi Mungu kwa kuniletea watu wazuri wenye wanaweza itika sauti yangu, wa kunihurumia na kushukuru sana. Mwenyezi Mungu wazidishie, panua kazi ya mikono yao, wabariki pamoja na uzao wao. Ndio.
Na unaweza ambia mam nini?
Mom, mimi yale yote yenye umenifanyia, mi naweza kukusamea hata kama sijui mengi. Yale yenye mimi nimejionea, mi nakusamea na nakupenda.
Na dad?
Dad pia hata wewe nakupenda. Ndio.
Sasa kama maybe kuna Mkenya ako pale, amesikia story yako Mwangi, si ndio?
Ndio.
Maybe unaweza taka kuwekewa biashara gani? Ni nini ama unaweza taka kuboostiwa hii biashara yako?
Mimi biashara yenye naweza penda ni niwe kama na kaduka ndani, alafu hapa nje ni soko.
Duka nyuma, mbele soko. Okay.
Ndio.
Upeane namba yako ya simu.
My number is 07.
Sauti.
Namba yangu ni 0 07 02 49 00 43.
Rudia.
07 02 49 00 43.
Italeta jina gani?
Italeta Johana. Ndio.
Mwangi, sisi tumefurahia leo kukuja huku kwako, umetukaribisha vizuri, tumeongea.
Ndio.
Nimeshukuru sana.
Mbarikiwe.
Hatuchukulii kama ni jambo la kawaida.
Asante.
My guys, my people, thank you so much kwa kuona kuanzia mwanzo hadi mwisho. Let's come together and do something for Mwangi. Peace. Mwangi, na unaendaga church?
Naenda church.
Church gani?
Kingdom Seekers.
Na wanasema aje watu wa Kingdom Seekers?
Sijaisikia sauti lakini naomba Mungu labda atawaamsha waone mtu kama mimi nahitaji kusapotiwa. Ndio.
Huku Kenya kuna kuwaga na program ya disability people. Umeshaifikiria?
Mimi kuna hii kadi yenye ilinitupisha network, ile kadi ya kwanza.
Ongeza sauti.
Hii kuna hiyo kadi yenye ya kuonyesha ati mimi ni mlemavu. Lakini hiyo kadi wakati nilipata, tukawa tunagombana na my mom sana. So mi wakati siku moja nikachukua virago kutoka nyumbani, nikapanda gari. Virago zangu zikaenda na pamoja ile kadi ikaendea hapo. Na tangu hiyo siku.
Hujaifikiria kwenda kwa PC ujue kama kuna vile unaweza saidiwa?
Ndio nafikiri atakwenda hii wiki. Ndio.
Uko na ID?
Niko na ID.
So uende ujue usikie venye watasema alafu utaniambia.
Ndio, lakini sasa kuna fomu inafaa kujazwa hapa medical na inagharimu 600. Ndio kujaza hiyo fomu.
So form ni 600.
Form ni 600.
Kwa hivyo ukishajaza hiyo form,
Alafu kuna hiyo picha yenye utapigwa kama unatambaa na sasa yenye umekaa chini. Ndio. Hapo sasa ndio ichapishwa hapo. Ndio
Alafu sasa ndio uweke kwa system.
Ndio.
Na ni sasa ndio mwisho wa mwezi at least wakuwe wanakuboost na kitu.
Ndio.
Okay. Ni hiyo tu.
Ndio.
Na hiyo picha ni pesa ngapi ama tu inapigwa na picha na
Sasa unajua naweza enda studio nipigwe half kama ile ya nini.
Passport.
Alafu sasa na hiyo mzima. Ndio.
Sawa. Hiyo niachie. Si ndio hiyo tutaongea behind the camera.
Sawa.
Tutaongea zaidi.
Sawa.
Thank you, thank you, thank you so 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 much.